Hapa nipo katika soko la Mawenzi. Hili kwa sasa ni kama soko kuu la Morogoro hapa manispaa, ambapo soko kubwa lilivunjwa na wafanyabiashara wengi walipisha pale na kuja hapa na wengine kwenda katika soko la Manzese. Nimefika hapa ili kuzungumza na wafanyabiashara ni namna gani kwa sasa wanavyoweza kufanya biashara kutokana na gonjwa hili la corona, lakini pia ukizingatia na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kilio kikubwa cha wafanyabiashara katika eneo hili sasa hivi ni wateja kuwa wachache.
Zaidi ya miaka 28 niko sokoni, lakini kimtazamo wa mwaka 2020 kidogo biashara kutokana na mvua kuwa nyingi na maradhi ya mlipuko yaliyotokea, biashara zimeshuka kispidi ya uuzaji na wateja kwa ujumla.
Kuna mvua nayo imechangia pia kufanyisha biashara iwe ngumu, kwa sababu huko vijijini tunakoenda miundombinu ya barabara zimekufa, wenye magari wanaogopa kuleta magari. Kwa hiyo biashara imekuwa ngumu huko tunakoenda vijijini.
Lakini pamoja na ugumu wa biashara, tahadhari gani ambazo zinachukuliwa katika soko hili ili kuhakikisha wafanyabiashara pamoja na wanunuzi hawa ambao ni wateja wanaokuja hapa kwa muda wote wanajikinga na gonjwa hili hatari la COVID-19 linalosababishwa na virusi vya corona?
Tumebandika matangazo soko zima, masoko yote ya Morogoro, kuwapa watu taarifa kwamba kitu cha kwanza wasije na watoto sokoni, lakini pia ndoo za maji kila vikazi vitatu watu wanunue ndoo, ingawa wengine hawakufanya hivyo, lakini nje tumeweka ndoo kama mnavyoziona zipo. Lakini pia tumekuwa tukizunguka mara kwa mara, tukimwona mtu anawi tunamlazimisha anawe, lakini pia tumewaambia watu wote wavae barakoa.
Kwa mujibu wa afisa masoko wa manispaa ya Morogoro, amekiri kwamba kwa sasa hata mapato yamepungua ukilinganisha na zamani, na hii inatokana na gonjwa hili la COVID-19 linalosababishwa na virusi vya corona. Nikiripoti kutoka katika soko la Mawenzi, manispaa ya Morogoro, Robert Mayungu, Azam News.